Mlipisikia.
Huenda jiji la Mbeya likakabiliwa na upungufu mkubwa wa maji safi na salama kufuatia ofisi ya madini kutoa kibali kwa kuchimba madini katika mlima Mbeya ambao ndio chanzo kikuu cha maji safi na salama kwa jiji hilo. Rose Chapewa kutoka Mbeya anayo taarifa kamili.
Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ikiongozwa na mkuu wa wilaya Mbeya William Pontinika, baada ya kupata taarifa hizi imefanya ukaguzi wa kushtukiza katika kijiji cha Iwanza, kata ya Ihango, ambapo ndipo shughuli hii inafanyika na kubaini uharibifu mkubwa ambao unahofiwa kuleta athari kubwa hapo baadaye. Akapiga marufuku na kuagiza kusitishwa kwa uchimbaji huu.
Mchimbaji huyu anasimama mara moja, awasilishe vielelezo vyake vyote, nyaraka zake zote kwenye kamati ya ulinzi na usalama, na kamati ya ulinzi na usalama itapitia, itakaa na baadaye itawasilisha kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, na ofisi ya mkuu wa mkoa itapitia, itatoa maamuzi. Niagize serikali ya kijiji kuanzia leo ulinzi uwekwe maeneo haya.
Voni Bright ndiye fundi sanifu mkuu wa madini kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Nini tamko lake kuhusu utoaji wa leseni sehemu ambayo ndiyo chanzo kikuu cha maji?
Kwa sababu tumejiridhisha kwamba ni sehemu ya mazingira, baada ya kupata habari ya kwamba kuna maji pembeni na nini, tunasimamisha kwanza. Kama EPP haipo pale ofisini, tulimwambia atengeneze, alafu leseni hajakabidhi kijijini, maana leseni ya pili ni kijiji ambacho ndio kinamhusu kufanya kazi.
Mwenyekiti wa kijiji cha Iwanza kata ya Ihango anasema baada ya kubaini uharibifu huo akatoa taarifa kwa mkuu wa wilaya.
Baada ya kuona huyu mchimbaji amefika hapa na kuanza kazi ya kuchimba, nilichukua hatua kwenda maliasili. Nilipofika maliasili na vile vibali ambao huyu mchimbaji alileta ofisini, wakaniambia yuko halali, ameruhusiwa.
Hili ni eneo la safu ya milima Mbeya, kwa maana ya eneo la mlima Mbeya Piki. Mlima huu una sifa kuu mbili. Kwanza ni chanzo cha maji katika jiji la Mbeya, lakini pia mlima huu ndio umebeba taswira ya jiji la Mbeya. Katika hali isiyotarajiwa, eneo hili amepewa mtu kwa ajili ya kuchimba madini ambayo bado hayajafahamika. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Mbeya imefanya ukaguzi wa kushtukiza na kuzuia mtu huyu kutoendelea na zoezi hili, kunusuru mlima huu pamoja na vyanzo vya maji. Nikiripoti kutoka katika safu ya mlima Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 2.
Watumishi wanao